Kuja hapa kamati ya mipango na fedha ni kuja kuona changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye stendi yetu ili tutatue, tuweze kukusanya vizuri mapato na tujue changamoto ni kwa ajili ya nini ili tuweze kutatua. Nia yetu kuja hapa ni kwa ajili ya kujenga, kuja kujenga kwa ajili ya manufaa yetu. Sisi wote ni wana Makete, hii stendi ni ya kwetu Makete. Kwa tunategemea baada ya kuwa tumewekeza, basi stendi yetu iwe na matokeo makubwa.
Mchanganuo wa makusanyo kwa kila mwezi. Choo cha stendi mwezi wa tatu tumekusanya 139,200. Mwezi wa nne tumekusanya 109,200. Jumla kuu ya makusanyo ya choo ni 248,400. Ushuru wa mabasi mwezi wa tatu tumekusanya shilingi 7,622,500. Mwezi wa nne tumekusanya 6,319,500. Jumla kuu ni 13,942,000. Ushuru wa maegesho ya malori mwezi wa tatu tumekusanya shilingi 24,000 na mwezi wa nne tumekusanya shilingi 24. Jumla kuu ni shilingi 48,000. Jumla kuu ya makusanyo yote ni 14,238,400. Mafanikio, tumefanikiwa kukusanya 14,238,400. Tumefanikiwa kuanzisha stendi na sasa inatumika.
Na la pili ni wapongeza wataalamu wetu na mkurugenzi pamoja na sisi wote kwa kufanikisha swala hili. Kiukweli swala hili kuliangalia hivi kwa macho linaonekana kama rahisi sana, lakini halmashauri hapa ilipofika, nina uhakika tumeweza kutengeneza kitu ambacho kitakuwa endelevu hata baada ya miaka kadhaa. Halmashauri yetu ilikuwa inategemea vyanzo vichache sana vya mbao, ushuru wa viazi ambao ulikuwa hauna maana yoyote, maana siku yoyote kama mkulima Kigoma, ina maana halmashauri haiendi. Lakini kwa chanzo hiki nina imani tukikisimamia vizuri tunaweza tukatoka hatua moja kwenda nyingine.
Nashukuru sana kwa vijana wetu, mwenyekiti na katibu wa bodaboda kufikia kukubaliana na sisi. Lakini waheshimiwa wajumbe wa kamati ya fedha, nilikuwa ninanyongeza tu kwa sababu nyie ndio wenye maamuzi ya kutosha kwenye kamati ile. Kulikuwa kuna haja pamoja tutawawekea banda, kulikuwa kuna haja tuwe na bomba pale na mpira wa kumwagia mwagia zile pikipiki zao au kuosha. Nilikuwa naona hiyo itawasaidia sana. Tukilichukua hili kuwepo na banda na bomba na kwa sababu maji yako hapa hapa, kuweka bomba na mpira haitakuwa gharama kidogo, watakuwa wanazimu huku jua kali, watakuwa wanazimwagilia mwagilia zile pikipiki zao.
Kwanza mi nipende kuwashukuru kwa kutumana, yameelezwa mengi ambayo changamoto zinatugusa asilimia kubwa kulingana na mwenendo tulikuwa tunaendana nao. Mimi nitoe shukrani za dhati mpaka dakika hii, maanake ninakuwa nina 100% kwamba ninapoenda stendi naenda kukaa sehemu ambayo ni kweli hapa tulikuwa tunaumia kwa kweli. Tulikuwa tunaumia kwa kweli. Tunashukuru mheshimiwa ametupigania mpaka leo tunakuwa tuna uhakika kusema siku mbili banda tutawekewa. Ila changamoto nyingine, maana naona changamoto sisi kwetu zilikuwa kubwa sana, hususan banda. Changamoto nyingine ambayo naiona ni kubwa zaidi, haya magari yanapopita, hawa abiria wanakuwa wapo ndani ya hii gari, lakini asilimia kubwa hawashuki hapa, wanaenda kushuka kule mwishoni. Sasa ile kwa upande wetu sisi ni changamoto sana. Kwa hiyo unakuta na hii hali tumekuja kuibaini zaidi tena baada ya kuona sasa hapa tunapata shida, tukaenda pale. Tunakuta abiria wengi sana wanatokea kule. Mimi nafikiri amezungumzwa mengi sana. Nadhani hata hili litafanyiwa kazi kama lilivyofanyiwa kazi hawa bwana kuanza kuchimba mashimo. Penda tu toa shukrani za dhati kweli kama viongozi wetu. Asante. Mimi naomba niishie tu hapo.